Game Time tuonavyo sisi.
Weekend Man City alitangaza ubingwa, Chelsea akatangaza kocha, ili mradi tu watangaze. Kwa hiyo kwanza anatoa pongezi za dhati kwa huo utaratibu.
Imani watangaze.
Yani Chelsea hawataki kuachwa nyuma.
Hawataki kuachwa nyuma.
Tangaza na mimi natangaza.
Game Time tuonavyo sisi.
Yes, karibu kwenye wiki mpya ya Game Time. Karibu kwenye michezo ya kuelekea mwisho wa ligi kuu ya nchini Uingereza. Jina langu ni Andrea Masawe. Karibu tuiangazie michezo mbalimbali ambayo inachezwa wiki hii, lakini pia ikiwemo fainali ya Europa League. Tumekuandalia mengi kweli kweli na meza kubwa kabisa ya Game Time. Crew nzima tupo hapa. Nipo na Mswahili, shabiki wa Manchester United, lakini pia ni mdau wa soka mkubwa kweli kweli hapa. Lakini nipo na Skill Sensei, shabiki wa Arsenal. Nipo na Moro King, shabiki wa Liverpool. Tupo vizuri kwa ajili ya kukupa yale yote ambayo tumekuandalia wiki hii. Kumbuka ni wiki ambayo imesheheni mambo mengi kweli kweli. Manchester City atakuwa uwanjani kutafuta nafasi ya kumnyemelea Arsenal pale kileleni, lakini Chelsea akitafuta nafasi ya kucheza michuano mikubwa barani Ulaya, lakini Aston Villa akitafuta kombe la Europa League mbele ya Freiburg. Hiyo ni moja kati ya michezo ambayo tunakwenda kucheza, tunaenda kuicheck wiki hii. Bwana, mambo vizuri?
Fresh kabisa.
Skill Sensei.
Fresh kabisa, fresh.
Mambo yako vizuri?
Kama kawaida. Mungu anasaidia.
Mambo yako vizuri kabisa.
Kabisa.
Unapumua?
Unyama.
Na mimi ni Mswahili, uko vizuri?
Upo poa mzee.
Yeah, tunaenda kucheki michezo ambayo inaenda kuchezwa kati kati ya wiki hapa, lakini tunakumbuka Manchester City kuna mchezo alikuwa ameuacha dhidi ya Bournemouth, anakwenda kucheza wiki hii. Bournemouth ambaye si mnyonge kwenye michezo ya hivi karibuni. Michezo mitano ya mwisho ana wastani wa kufunga goli mbili mbili kwenye kila mchezo. Lakini Manchester City ametoka kuchukua kombe la FA mbele ya Chelsea, bado anamzuka wa kufanya vizuri. Ana ile mentality ya ushindi ndani ya timu. Tunakwenda kutazama mechi hii kwa context moja. Pep Guardiola tayari ana vikombe viwili, ana Carabao Cup pamoja na FA Cup. Kwa context ya kawaida, labda Pep Guardiola kwa msimu huu anastahili tu vikombe hivi na atakuwa ameridhika baada ya kuchukua FA na Carabao Cup.
Kaka, kwenye swala la kuridhika kwenye makombe nafikiri Pep sio mmojawapo. Pep hata kama anashiriki takriban vikombe 10, atafurahi endapo atachukua vikombe 11. Na kingine atakitoa popote kilipo. So unaposema ameridhika na vikombe viwili itakuwa ni ngumu sana kwa sababu ana uwezo bado wa kupata kikombe cha tatu ambao ni EPL. Though kimakaratasi unaona kama Arsenal ana asilimia takriban 80 ya kuchukua kulingana na gemu zilizobaki na pointi ambazo Arsenal anamuongoza Manchester City. Kwenye game against Bournemouth, sio game rahisi sana kwa sababu takriban game 17 Bournemouth hajapoteza. Kapoteza against Arsenal ambayo ilikuwa ni mwezi wa pili kama sio wa kwanza, alifunga goli 3-2. Akapoteza FA kwa njia ya penalty against na Newcastle. Ndio game pekee ambazo nazikumbuka haraka haraka alizopoteza, na ni zaidi ya miezi mitatu sasa hivi. Unamzungumzia Bournemouth ambaye hapa katikati pia alifanikiwa kupata matokeo against Arsenal. Bournemouth hapa katikati amepata matokeo against our Chelsea. Manchester City na yeye mara ya mwisho kufungwa alifunga against Real Madrid akiwa UEFA. Kwa hiyo ni timu ambazo ziko kwenye form kabisa ukiangalia mechi 6 5 nyuma zilizopita. City tu ana utofauti kwa sababu yeye amepata suluhu moja kwenye michezo 6 iliyopita against Everton. Lakini Bournemouth wana draw takriban 2 paka 3, lakini haruhusu kufungwa. Na ukifika Vitality Stadium sio uwanja ambao unauomba kukutana nao sasa hivi, ambapo Bournemouth na yeye anataka kukamilisha ndoto yake ya kushiriki michezo ya Ulaya kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa City game itakuwa ni iko tricky ukitegemea na yeye amecheza weekend against, haikuwa mechi rahisi against finali na Chelsea, ambao Chelsea na yeye alitazamia labda angeweza kuchukua FA ili at least acheze Europa, lakini haikuenda upande wao kama tulivyokuwa wote tunatarajia. So kwenye game kama hiyo siwezi kusema moja kwa moja kama itakuwa nyepesi kwa upande wote, kwa sababu kuna mmoja anataka kucheza European football, mwingine anataka achukue point at least EPL iende paka game ya mwisho, tuone nani atachukua. Kwa hiyo naona it's a 50-50 game kwa sababu Kila mtu yuko pale, dakika 90 zinaweza zikasalvage chochote kwenye upande wake, mmoja kucheza Ulaya, mwingine kuchukua ligi.
Naona Manchester City amekuwa akipitia wakati mgumu hasa akikutana klabu ambazo zinafunguka. Tumeona dhidi ya Everton, tumeona dhidi ya Real Madrid. Yaani ni klabu ambazo zinapishana, kwake imekuwa ni changamoto pia. Dhidi ya Bournemouth, kwa aina ya wachezaji ambao wanao Bournemouth na aina ya wachezaji ambao wapo Manchester City, unaona ni mchezo utakuwa wa aina gani na ni game rahisi kwa Pep?
Not really. Haiwezi kuwa game rahisi. Nikianza kwa swali lako la mwisho, haiwezi kuwa game rahisi kwa sababu kama roles zingekuwa reversed kwamba Bournemouth hana cha kupata, tungesema angekuwa anaenda kukamilisha ratiba, lakini nadhani kwenye msimamo FC Bournemouth wako nafasi ya 8 na wanafuatiwa na Chelsea ambayo yuko nafasi ya 9, ambaye anticipation ni kwamba Chelsea anavyocheza na Spurs anakuwa anamuomba Mungu kwamba Bournemouth awe amepoteza dhidi ya Manchester City ili yeye at least aende nafasi ya 8 kwa sababu Chelsea tayari ameshapoteza tiketi ya kwanza ya kucheza michuano ya Ulaya msimu ujao kupitia fainali ya FA.
Manchester City, yeah.
Tayari hiyo nafasi ashaifunga. Kwa hiyo Bournemouth ana struggles mbili. Moja, kuhakikisha kwamba huyu bwana anataka kuchukua ubingwa na anataka mimi niwe stepping stone yake. Kwa hiyo anataka kukataa hicho kitu. Hilo ni swala la kwanza. Lakini pili, anaangalia Chelsea. Spurs, yani hii ni game ambayo ni multifactorial, inategemea sehemu mbalimbali. Spurs anategemea kupata point, nadhani point moja tu dhidi ya Chelsea ili aweze kuhakikisha kwamba West Ham hatokaa amsogelee. Kwa hiyo Bournemouth anacheza game hii akiangalia game ya Spurs dhidi ya Chelsea, akiangalia kwamba nafasi aliyoko yeye, if not now, kushiriki michuano ya kimataifa ni wakati gani mwingine. Lakini tumeona michezo kama hii ni michezo ambayo Pep huwa anaenda kwenye wanaita all out war. Ukiangalia namna ambavyo walipanga kikosi chake labda kwenye mechi iliyopita kabla ya hii aliocheza na Chelsea, kuna watu waliwaacha kwa ajili ya kuwa preserve, tukaona alienda kuwatumia. Kama unakumbuka game ya Chelsea ya FA, Rayan Cherki alimwacha pembeni, alimwacha kwanza Rayan Cherki kwa sababu unajua kitu ambacho Rayan Cherki anafanya. Ryan anachofanya ni, zamani kulikuwa na mchezaji nadhani anaitwa Tanzania alikuwa na Malota Soma, ball juggler. Rayan Cherki ni ball juggler, anaweza kusimama juu ya mpira, au labda tuseme kipindi cha Bernard Morrison, anaweza kusimama juu ya mpira dana dana and all that. Kwa hiyo huu ni wakati wa Pep kwenda all out war kuhakikisha kwamba ni lazima apate point 3, because chochote kikitokea Pep akapoteza mchezo, dhidi ya Bournemouth, I think Mungu atakuwa, kuna mstari mmoja kwenye wimbo unasema usichezee bahati kusubiri bahati nyingine. Nadhani Pep akishachezea hii bahati inakuwa imetoka hiyo. So it's a close context game.
Bwana, huo ni mchezo wa Bournemouth dhidi ya Manchester City. Kumbuka Manchester City pia yupo kwenye mbio za ubingwa. Sasa jambo la kusubiri na kuona kama Pep Guardiola ataendelea kukaa kwenye hizo mbio za ubingwa ama atamruhusu Arsenal atangaze ubingwa mapema kabisa. Bwana, mechi nyingine Mswahili ni mechi ya mabingwa wa dunia. Chelsea wapo uwanjani dhidi ya Tottenham Hotspur. Ni moja kati ya mchezo ambao una context tofauti tofauti. Tottenham Hotspur akiwa na nafasi ya kujitetea kutokushuka daraja, lakini Chelsea akitafuta nafasi ya kushiriki michuano mikubwa ya Ulaya msimu ujao. Ni moja kati ya mchezo mgumu sana. Ni mechi ya ushindani sana kati ya Chelsea dhidi ya Tottenham Hotspur. Sasa ni jambo pekee ambalo naliona kwenye mchezo huu. Kwanza tunaongea kwa context ya msimu mzima ndani ya Chelsea. Chelsea msimu huu kapitia kipindi kigumu kidogo. Sasa nataka nifahamu kwa kuelekea kwenye mchezo huu, lakini pia ni kipi ambacho kilikuwa tatizo zaidi kwa Chelsea? Ni usajili ama walimu ambao walikuwa wanaifundisha Chelsea?
Nadhani kwenye club kubwa kama Chelsea uvumilivu unakuwa ni finyu kidogo.
Yeah.
Yeah. Sio tu msimu huu, takriban misimu miwili mitatu iliyopita kuanzia alivyopewa timu Graham Potter, Alikaa kwenye timu kwa siku zisizozidi kama 300 hivi. Yeah. Then akaja Mauricio Pochettino akakaa naye kama siku 300 sijui. Then akaja Enzo Maresca, yeye ndo kakaa muda mrefu kidogo, takriban mwaka. Then akaja Liam Rosenior. So weka toa weka toa, it's obvious timu inakuwa haina utulivu. So hilo ni moja, lakini pili, kwenye recruitment pia Chelsea kwa muda mrefu wamekuwa wanaziba viraka, wanakusanya wachezaji. Nadhani imekuwa shida kwenye department hiyo na imejionyesha ina wachezaji ambao hawana discipline, ni wachezaji ambao wameshindwa ku elevate viwango vyao kwa muda mrefu. So ni timu ambayo ni kama kikundi ni kikundi tu cha watu wa timu ya Kariakoo pale sokoni. At least kidogo alivyokuwepo Enzo Maresca, mi naamini angebaki Enzo Maresca, kwa kiasi fulani hii timu ingekuwa imekaa sawa. So yeah, kubadilisha makochi mara kwa mara, lakini recruitment processes zimekuwa sio nzuri for the past like 2 to 3 years kwa Chelsea.
Labda kwa Chelsea kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Tottenham Hotspur, unaiona vipi? Wana nafasi ya kuibuka na ushindi?
Mi sidhani kama Chelsea wanayo pressure yoyote sasa hivi. Nadhani they are content na mahali walipo. The only timu ambayo itang'ata meno unaona ni Spurs kwa sababu wao kushuka kwao daraja ni loss kubwa kwao, watapoteza hela nyingi, lakini kwa timu ya caliber kama ya Spurs ambayo kwa misimu kadhaa nyuma kama misimu 6 7 waliweza kufanya tukawa kwenye Premier League tukawa tuna Big Six. Yeah, ni timu ambayo ikawa ina challenge, ina challenge hawa Big Four na inacheza mashindano makubwa ya Ulaya. Kwa hiyo kuanguka huku ni kukubwa sana. Yani sasa na wakienda Championship itakuwa ni kitu kibaya sana.
Bwana Xabi Alonso anatajwa kujiunga na Chelsea. Alijiunga na Real Madrid, lakini kuna baadhi ya moments zilimfanya aondoke Real Madrid. Anakuja Chelsea. Alitoka Bayer Leverkusen akiwa na mafanikio makubwa sana, lakini wengi walitafsiri kuondoka kwake Real Madrid kwamba alikurupuka kuja Real Madrid, klabu kubwa kama Real Madrid mapema. Sasa kwa Chelsea wakimpata Xabi Alonso ni mtu ambaye atawavusha msimu ujao.
Na uzuri wa Chelsea, wanapenda kwenda chanya na vitu ambavyo wengine wanavifanya. Kwa mfano weekend Man City alitangaza ubingwa, Chelsea akatangaza kocha, ili mradi tu watangaze. Kwa hiyo kwanza anatoa yani pongezi za dhati kwa huo utaratibu.
Ili mradi tu watangaze.
Yani Chelsea hawataki kuachwa nyuma.
Hawataki kuachwa nyuma.
Tangaza na mimi natangaza. Kwa alichokifanya Alonso Bayer Leverkusen, kwa mimi mtazamo wangu naweza nikaita ni fluke, kwa sababu at least angeweza kuwa na consistency ya misimu minne kama alichokuwa anakihitaji zaidi ni ukomavu wa kwenye kufundisha. Kutoka stage moja kwenda stage nyingine, tuseme kutoka Leverkusen kwenda Madrid ilikuwa ni step kubwa sana. Kuna baadhi ya vitu aliviruka kama kocha kwenda kwenye bwawa kubwa kama la Real Madrid. Ukizingatia Real Madrid ni taasisi kubwa ya football kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja, kuanzia facilities au uongozi na wachezaji. Xabi, tuseme Alonso angeweza kuwa control Mbappe, Vinicius, Jude and everything, labda tungeweza kusema ana ile dressing room control inaweza kuleta matokeo chanya ndani ya uwanja. Lakini ukija kwenye Chelsea, kwanza anakutana na vijana ambao kwanza ni damu changa, uwezekano wa control upo kwa sababu huenda akatangaza ule uongozi wake kwa baadhi ya wachezaji ambao anaweza kuamudu na ambao hawezi kuamudu akawa offload, kwa sababu Chelsea inaanza kutengeneza project mpya kwa jinsi ninavyoona, na ndio maana wamemleta mtu kama Alonso, kwa sababu ni kijana, ana time ya kujifunza tena na ana time ya kujifunza na wachezaji wake ambao anaweza kuwahitaji, tofauti na Real Madrid ambapo alikuta tayari watu wameshaweka mtaji, yeye aendeleze biashara.
Kwa Chelsea kwanza, ukizingatia tajiri ana uwezo wa kuinject hela nyingi, ana uwezo wa kuinject wachezaji wengi kwa kadri ambavyo kocha anawataka. Kwa hiyo kwa Alonso kwa Chelsea mimi naona kama ni chaguo zuri kwa sababu ni kijana. Chelsea wana muda wa kusubiri kwa project ya kuvumilia, unless yafanyike alofanyika kwa Maresca.
Kumbuka Chelsea wana transfer ban, si ndio?
Lakini katika timu ambayo ina wachezaji wengi wako on loan duniani ni Chelsea, ambao wote
Inawezekana. Inawezekana
But that's the reason wako kwenye loan.
yes, lakini ukiwa mtu yuko kwenye loan ni rahisi kumuita na inaruhusiwa kisheria kuliko kusajili mtu mpya.
Nachosema ni kwamba the fact kwamba hawa wachezaji wengi wako kwenye mkopo, maana yake yani hawafit huku, yani hawana.
wakadevelop huko so, kwa sababu hawana nafasi sasa hivi.
Yes, nawaelewa, hawana nafasi kulingana na kocha aliyekuwepo.
Kwa hiyo
Yeah.
What if Alonso anaona tumemtoa, tuchukulie mfano wote labda ule George ambao ameenda Fulham, kwamba George alikuwa Fulham, mimi nilikuwa tayari na profile yake, naona ana uwezo wa kucheza zaidi ya Garnacho, why nibaki na Garnacho? So Garnacho nenda mkopo, George njoo cheza.
Nachojaribu kuargue skills ni kwamba timu ikiwa kwenye transfer ban, unless waende kwenye CAS, kwenye rufaa, alafu mambo yawe neutralized, lakini timu ikiwa kwenye transfer ban, wanachojaribu kukifanya sana sana kwanza ni kucontain wachezaji walionao, unless yani awe mchezaji ambaye there is no hope, yani uwe na mchezaji ambaye sasa huyu kwa kweli pamoja na matatizo tulionayo we cannot go with you.
Yep.
Kwa hiyo I think you are making a valid point kwamba kocha atakuja na wachezaji au atakuwa amepewa profile za wachezaji, because seriously katika timu ambayo ina wachezaji wengi duniani Chelsea ni namba moja, labda ukifuatiwa na Bayern, na nani, na Juventus. Wana wachezaji kila kona ya dunia, yani kila mchezaji unayemuona utaambiwa "Ah, huyu wa Chelsea amepita Chelsea." So I think it won't be sunshine kwa Alonso, kwa sababu unajua ukiwa una uwezo wa kusajili utasema tu muondoe huyu, muondoe, muondoe huyu, mlete mwingine, lakini sasa with the banning process kazi
Anataka huyu. Yeah.
Je, kwenye ufuatiliaji hapo labda niulize, kwenye kufungiwa kusajili kuna ni two way traffic, kuuza au kununua.
yake itakuwa ngumu.
No.
Yeah, yani unaweza kuwa umefungiwa kununua sio kuuza.
Mostly unafungiwa kununua.
Yeah, kwa hiyo kama kuuza mtu anaweza akaoffload ambao hawahitaji.
Kwa yes, sasa ndo hapo nakwambia kwamba itakuwa ngumu kuoffload mchezaji no matter how bad he or she, no matter how bad they are, kwa sababu utakuwa hauna supplementation. Yani kweli Garnacho sio regular starter, lakini ipi bora?
Utamreplace nani?
Ipi bora? Umtoe Garnacho aende Fulham, sawa, alafu umlete labda mchezaji mwingine aliyoko kwa mkopo labda Ulaya Mashariki, labda okay, AC Milan, that's it, ipi bora?
Kama
Yani mtu ataangalia hapo kwamba ipi bora, nimtoe Garnacho ambaye kidogo amekuwepo msimu mzima, kuna vidakika amecheza, au nikamchukue mchezaji kutoka Slavia Praha huko. Kwa hiyo I think it's a close, ni ngumu kufanya decision hivyo kwenda kumchukua mchezaji kutoka labda Red Star Belgrade, mchezaji wa Chelsea aliyoko Red Star Belgrade, umlete alafu umuondoe Garnacho, kwa sababu pamoja na ubaya wa Garnacho, lakini kuna ka level of maturity na culture na kila kitu cha Chelsea ambacho anacho.
Yeah.
sisi ambao tunaangalia football tunaona hivyo, lakini kocha anaweza akafika akasema kwamba kwa uwezo aliokuwa nao Garnacho, hata nikiendelea kumbakisha hapa hana anachonipa, bora nikamchukue mtu yuko Slavia Praha, nimrudishe,
Ndio. Slavia Praha huko.
Inategemea na kocha of course.
at least naweza nikapata chochote.
Inawezekana, inawezekana.
Kwa hiyo bado mi nahisi Alonso anaweza akafanya vitu akiwa Chelsea.
Si kama Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo si alikuwa anakalishwa benchi kila siku.
Yeah, lakini unajua story ya Kobbie ni tofauti in a sense kwamba, well, hiyo itafungua mjadala mwingine mrefu zaidi, lakini shida kubwa nadhani ya Ruben ni kwamba alikuwa ana msimamo mgumu, alafu timu haina matokeo.
Lakini kaja
Hakuna mtu duniani atakupa hiyo luxury ya kukuvumilia kwenye mambo yote mawili.
Yeah.
Huna matokeo, alafu pia unakuwa na kichwa
afu na msimamo.
Rigid.
kigumu, haiwezekani. So yeah.
Bwana, hiyo ni Chelsea mpya ndani ya England
Ah, it's a Nazi huyo.
chini ya Alonso. Ni moja kati ya vitu ambavyo tunasubiri kuviona ndani ya Chelsea.
Chelsea msimu ujao si mchekea. Si mchekea, yeah, of course. Bwana, kuna finali.
Kwa hiyo msimu huu imeshaisha. Msimu huu
I say,
Msimu tumemaliza.
ushaisha. Asante.
tuna matatizo makubwa kuliko tunavyodhani.
Bwana, kuna finali ya Europa.
Yep.
Aston Villa ipo uwanjani. Ni mafanikio makubwa sana ya Aston Villa msimu huu. Ukitazama Aston Villa na UEFA Champions League, na kuna timu kubwa Uingereza ina UEFA Champions League.
Kweli.
Ila Aston Villa na UEFA Champions League, si ndio? Yupo uwanjani kwenye finali ya Europa League. Safari ya Europa nadhani imeifuatilia vizuri. Aston Villa ameonyesha performance nzuri sana Europa League. Mnaiona nafasi ya Aston Villa kuchukua kombe hili kwa context ya timu za Uingereza pamoja na timu za Ujerumani zikikutana na kuna kuwa na ushindani mkubwa kweli kweli?
Yeah. Kwanza kitu cha kwanza ni kwamba kwenye historia ya kocha wa Villa, nadhani kwenye timu zote alizoshiriki Europa amefika fainali na almost timu zote alizokuwa nazo. Ni unfortunately kwamba hakuweza kupata fainali akiwa na Arsenal ambao nadhani alicheza na Chelsea, si ndio? Ile ni fainali ya ilichezwa Baku, Azerbaijan. And hivi Baku ni Azerbaijan, Baku ni Azerbaijan I think. Hauwezi kuongelea mafanikio ya Europa bila kumuongelea bwana yule. Fainali almost zote Sevilla tunajua jinsi ambavyo tena wakati ule nadhani wakati ule ilikuwa Sevilla anashiriki UEFA Champions League pale kwenye makundi pale, akimess around anashushwa anaenda Europa, alafu tunamuona fainali. Tunakumbuka jinsi ambavyo the time ilikuwa, and huwezi kuzungumzia mafanikio ya mpira wa Ulaya bila kuongelea mafanikio ya timu za Uingereza because kwenye michuano ya Ulaya tukianza msimu huu Arsenal yuko fainali, Crystal Palace yuko fainali na Crystal Palace yuko fainali na Aston Villa yuko fainali, si ndio? Lakini Spurs ambao tunamuona sasa hivi ni timu ya hovyo, ndani ya misimu 6 Spurs amefika fainali mbili za michuano ya Ulaya. Amefika fainali ya UEFA Champions League ambapo alicheza na Liverpool, na amefika fainali ya Europa ambao alibeba dhidi ya Manchester United, si ndio?
Liverpool.
Yeah, na hapo hapo Chelsea ndo klabu yenye makombe yote makubwa barani Ulaya.
Nakubali sana. Na Chelsea pia iko hapo kama ulivyopendekeza. Lakini pili, West Ham amefika fainali na amechukua ndoo.
Yes.
Kwa hiyo hatuwezi tukaongelea mafanikio ya mpira wa Ulaya bila kupinpoint mafanikio ya mpira wa Uingereza. Lakini nadhani kuna kitu kidogo sana ambacho kinamzuia Aston Villa kuchukua Europa, na ni Aston Villa wenyewe, namna ambavyo wata approach hii game, kwa sababu putting into mind kwamba Aston Villa tayari anashiriki UEFA Champions League msimu ujao.
Yeah.
Kwa hiyo ni kuongeza kikombe kwenye kabati lao, kwa sababu wanahitaji ile sifa ya kuwa bingwa. Lakini kama ni kuwa kushiriki UEFA Champions League ambao almost kila timu ambayo inaenda kwenye nafasi za juu inataka kushiriki, Aston Villa tayari hiyo tiketi anayo. Kwa hiyo ni bonus, lakini hii ni bonus nzuri kwa sababu inakuja na kikombe, inakuja na kibunda kizuri zaidi, inakuja na UEFA coefficient, inakuja na vitu vingi zaidi, inakuja na bajeti nzuri ya kusajili msimu ujao, kwa sababu muda wowote kocha akimwambia mmiliki akimwambia bana, watu wa Birmingham, I say tunahitaji kuongeza wachezaji ili tuweze kufikia mafanikio kama msimu uliopita, hakuna mtu atamkatalia. So I think the only things kinachosimama katikati ya Aston Villa na kikombe ni wao wenyewe.
Bwana Freiburg yupo kwenye nafasi za kufuzu kucheza Conference League msimu ujao kwenye ligi kuu nchini Ujerumani, lakini ukiangalia mwendelezo wake pale Bundesliga si mbaya sana.
Yuko kwenye nafasi ama ni vipi? Kwa sababu ligi si imeisha.
Ya, yupo kwenye nafasi ya kucheza Conference.
Ligi
Kasha qualify.
Amesha
Ligi imeisha.
imeisha jana.
qualify. Yes. Nimetamka vibaya mwanzo. Yes, atacheza Conference League msimu ujao. Bana, kwa jinsi ambavyo unaiona Freiburg, ukiangalia ana mwendelezo ambao unaridhisha kwa upande wake, aina ya timu alionayo, lakini pia timu ambayo ukubwa wa timu Kucheza Conference kwake ni mafanikio. Vipi dhidi ya Aston Villa? Aston Villa ambaye kwa yeye mafanikio yake si tu kucheza Europa League, yeye kubeba Europa yenyewe ndio tunaweza tukataja mafanikio ya Aston Villa kwa sababu tayari ana UEFA Champions League mkononi. Unaiona vipi hii game? Freiburg ana nafasi ya kumzuia Aston Villa?
Sioni sababu ya kuizungumzia Aston Villa kwenye hiyo fainali. Nafikiri sababu dhahiri ya kuizungumzia ni Freiburg against Unai Emery, kwa sababu Unai ndo ukitaja Europa ni kama picha yake na display kwenye lile kombe. Recently hapa miongo miaka 10, 15, sidhani kama kuna kocha amechukua mara nyingi 10, 15, sidhani kama kuna kocha amechukua mara nyingi Europa kama Unai.
Miaka 10
Na funny enough, sio kwamba anachukua na timu moja, amechukua na Sevilla mara tatu tu, lakini hizo mara nyingine zote kachukua na timu tofauti tofauti. The only club kama alivyosema Muruo alokosa kuchukua Europa nayo ilikuwa ni Arsenal, na lucky enough aliifikisha fainali kabisa, na ndo timu pekee. So sikumbuki mara ya mwisho Unai alikosa fainali ya Europa lini akiwa amefika fainali.
finali.
Nakumbuka na Villarreal alibeba, Sevilla alibeba, huku Aston Villa ni matter of time tu
Matter of when off.
atabeba. Freiburg ni timu nzuri, na ukilinganisha weight ya Aston Villa leo hii ukimchukua ukimpeleka Bundes, huenda akawa na challenge title akiwa yeye na Bayern Munich pale juu ama na Dortmund. So ki weight Aston Villa naona ina weight kubwa kidogo kuliko Freiburg. Unless atokee matatizo yanayotokeaga kwenye game moja moja, mtu akiamua kuuma meno Freiburg aondoke na ushindi, kitu ambacho hakitashangaza, lakini dunia nzima nafikiri imeweka pen zake kwa Unai kulibeba tena, unless kama una mtazamo tofauti.
Aston Villa. Yeah.
Ana tabia za kibingwa.
No. Nadhani imepita miaka fainali ya a major trophy kwa Aston Villa mara ya mwisho ilikuwa mwaka 82 ambao walimfunga Bayern Munich goli 1 kwenye European Cup ambayo sasa hivi ndio Champions League.
UEFA Champions League.
Then msimu uliofuata, I mean, mwaka uliofuata wakawafunga Barcelona kwenye UEFA Super Cup. So sasa hivi nadhani imepita muda mrefu sana sana, wamekuwa na ups and downs. Ikawa Aston Villa ni timu ya mid table, yani wao wana wasishuke daraja, yeah. Lakini kwa miaka kadhaa iliyopita tangia Unai amefika pale, Unai amefanya kile Unai anafanya mara zote. So nadhani CV yake itaendelea kuwa vizuri kama Aston Villa wakichukua ubingwa wa Europa League, kwa sababu kuchukua mataji mengi ya makubwa ya Ulaya na timu tofauti tena, yani unaenda kuzitoa huko ziliko unazichukulisha ubingwa. I say that's a very huge thing. Na nadhani pia hata mashabiki wa Arsenal wanaweza wakasema kwamba tulifanya haraka kumuondoa.
Mr. Good Evening.
Labda angewapa mataji ya Ulaya mapema kabla ya Arteta. Lakini kiuhalisia kwenye hii matchup Aston Villa wanaonekana their favorites, kwa sababu nahisi kama umewafuatilia tena vizuri, nahisi kama vile walisema, you know what, tutapambana kwa kiasi fulani, msimu ujao tucheze mashindano makubwa ya Ulaya, lakini hili lazima tulichukue kwa sababu the performance ambayo walikuwa wanaonyesha kwenye Europa League kwenye game zote, mpaka unasema why, kwa nini hii hawafanyi hivi kwenye Premier League?
Muonyesha msimu.
Nadhani walishift nguvu zao kule, wana malengo yao hayo, na nadhani itakuwa ni jambo kubwa sana kupata hiyo silverware.
Nilikuwa na doubt kidogo kwenye game ya nusu finali baada ya kufungwa goli 1 bila Nottingham Forest, ila kwenda kumpa goli 4 Villa Park pale nikajua
Liverpool alichezea nyingi.
Game kama achana na game tu hiyo ya 4, game ambayo chupu chupu PSG
msimu ule uliopita.
msimu ule.
Sana nazungumzia kwenye hii Europa.
In fact kidogo sana mua uangushe meli.
So imekuwa ni mwendelezo. Yeah.
Na baada ya kushinda goli 4 pale nikajua exactly kwamba Unai sasa hivi ana mambo mawili. Achukue Europa aingie nayo Champions League au asecure Champions League kwenye ligi, alafu achukue Europa iwe ni kama amepiga double impact.
Alafu
Na ndo anachokwenda kukifanya.
awe na tiketi mbili za Champions League.
Yes, yeah, yani kwamba in case Freiburg akileta usumbufu huku nimeshapita, nimepita.
Huku nafasi tayari anayo. And I think that's what he did, kwamba ushindi dhidi ya Liverpool wiki iliyopita ni kwamba lolote litakalotokea wiki ijayo fresh tu, sisi tupo. Lakini with the level of investment ambao nadhani wameweka au watatakiwa kufanya, the only way ni wao kushinda kikombe
Na ule ushindi against Liverpool ile ilikuwa haikuwa ushindi, kile kilikuwa ni kipigo.
Hiyo ndio inatakiwa iwepo sasa.
cha mbwa mwizi. Bali sana.
Hilo swala linatakiwa liwepo, kama ni investment inatakiwa ifanyike vizuri, sio sana lakini ifanyike vizuri msimu ujao, kwa sababu nadhani tushaongeleaga kipindi fulani wakati they had a deep form, issue ya depth ya squad ya Villa walilegalega baada ya Youri Tielemans kuumia, wachezaji kama watatu hivi kuumia, ikawa kuna shida. Na niliona kipindi hicho kuna post interview moja alifanya huyu na alionekana kabisa yuko frustrated na kikosi chake, na hiyo ilikuwa ni baada ya kumwachia Damian Marley.
Yeah. Yeah.
So wanahitaji kufanya kwa sababu Champions League it's a different animal. Kwa hiyo they need to invest smart.
Need to invest. Yeah.
Yani sio tu ili mradi kuinvest basi kuinvest smart.
Na kwa aina ya kikosi ambacho anacho Aston Villa, I think ni sahihi kuondoka na chochote chetu msimu huu.
Ukicompare na Chelsea, yani lazima Aston Villa aondoke na chochote.
Sisi tukawape watu fedha bwana.
Nakubali sana.
Michezo mitatu inachezwa katikati ya wiki hapa, michezo mikubwa mitatu. Tunaenda kuwapa watu fedha sasa. Bournemouth dhidi ya Manchester City.
Mpe Bournemouth ya ashinde au a draw. Double chance kwa Bournemouth.
Safi sana.
Bana, magoli mawili yapatikanike tu.
Both teams to score.
GG. Chelsea dhidi ya Tottenham.
Sasa hiyo Spurs to win or to draw.
Mpe Spurs afunge goli 2.
Mpe Spurs ashinde au asare. Aha.
Freiburg dhidi ya Aston Villa.
Villa ashinde.
Itakuwa ni fainali ambayo nahisi itakuwa na kaugumu fulani, under 3.5.
Finali itakuwa kali sana kwa sababu kila mtu anataka ushindi, lakini Villa atashinda.
Bwana, mimi nakwambia umpe Manchester City. Chelsea anashinda, lakini mpe Aston Villa anachukua kombe la Europa League. Hizo odds za uhakika kwelikweli, na unaweza ukapiga fedha kupitia BetWinner. Lakini pia usisahau Chelsea bado ana nafasi ya kucheza michuano mikubwa barani Ulaya msimu ujao. Usikatie tamaa Chelsea. Usikatie tamaa Chelsea kwa sababu yeye, nasema yeye ni mwenyeji wa makombe barani Ulaya. Makombe yote makubwa barani Ulaya anayo, ikiwemo na EPL, ikiwemo na UEFA Champions League ambayo wewe hauna, Arsenal. Kwa hiyo tunamaliza hivyo kwenye game time ya wiki hii. Bwana, tunahitaji mitandao yetu ya kijamii ili tuweze kujiengage na mashabiki wetu wa Game Time. Kumbuka Game Time itakuletea pia uchambuzi wa kombe la dunia la mwaka 2026. Umejipanga vizuri kweli kweli. Useme mapema unashabikia timu gani ili usije ukakimbia.
Mimi ni Mholanzi, dunia nzima najua mimi ni Mholanzi.
Uholanzi. Okay.
Memphis Depay.
Memphis Depay.
Nakubali sana. Haya bwana.
Najua Bruno Fernandes.
Umeama.
Huyu ni Three Lion.
Umeama.
Mimi mtoto wa Malkia.
Huyu Mwingereza huyu.
Uingereza huyu, Mwingereza huyu.
Mwingereza kumbe.
Mwingereza.
Mwingereza huyu. Mi Taifa Stars bro.
Mwingereza.
Okay.
Mi Taifa Stars.
Yeah, my lord.
Sisi watoto wa Taifa Stars.
Mi Taifa Stars.
Bwana kombe la dunia lipi sijui bana.
Hatuna shida.
Sasa nimeshaelewa.
Kombe la dunia la beach.
Hapa under 17.
La beach.
Bwana, unapatikana vipi kwenye mitandao yako ya kijamii?
Instagram I'm _Masud.
Yes.
Twitter zamani, I mean zamani Twitter X I'm Masud Junior.
X.
Skills_sensei Twitter na Instagram.
Napatikana kwa jina la @MoroKing kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, na MoroKing_ Instagram.
Yes, usiache kutufuatilia Game Time kupitia Dimbani Konekti kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, Instagram, Facebook, TikTok, X, kote kwa jina la Dimbani Konekti utapata clip zote za Game Time, lakini full episode ipo pale YouTube kupitia jina la Dimbani Konekti. Unapata Game Time nzima kabisa ya katikati ya wiki pamoja na weekend hii. Jina langu ni Andrea Masawe. Kwenye mitandao yangu ya kijamii ni follow kupitia Andrea_Masawe14. Uwe na wakati mwema.
Game Time tuonavyo sisi.